Yeah, ndugu mtazamaji, upo na mimi Golden Voice, na leo tunaenda kuangalia ile habari yetu nyeti sana, habari ambayo inapenda kusisimua sana watu, habari ambayo watu wengi waga wanaipenda sana. Najua watu wengi duniani wanapendaga kuona vitu vizuri, wanapendaga kuona watoto wazuri, wanapendaga kuona mambo yakiwa yako mwelele, yani mambo yakiwa big bomb, yani mambo yakiwa yanasumbua sana. Unajua leo tunaenda kujifunza vitu ambavyo vya kiutu uzima zaidi, vitu ambavyo watu wengi waga vinawasumbua. Kwa ufupi, shanga ni kitu gani? Shanga ni aina fulani vya urembo ambayo walikuwa wanavaa tangu enzi za babu zetu. Kumbuka kwamba shanga ni kitu ambacho wanawake hasa hasa wanapenda sana kuvaa. Hata sisi wakati tuko wadogo, dada zetu wa kike walikuwa wanavaa shanga. Sio tu dada zetu wa kike, hata sisi wa kiume tulikuwa tunavalishwa shanga, lakini zilikuwa sio shanga kama za sasa hivi. Zile shanga zilikuwa ni kama kinga. Lakini leo naenda kuzungumzia shanga fulani hivi ambazo sio kinga, yani shanga fulani hivi ambayo ni dawa za mapenzi. Yes, dawa za mapenzi ya nchini kwetu sasa hivi ukipita kwenye mabasi utaona wakina dada wengi sana ambao Mungu kawabariki wakiwa na viuno vyao vizuri wakivaa shanga. Sio siri, hata mimi ninapoona shanga siku zote huwaga zinanisisimua sana. Kwa hiyo shanga huvaliwa na mwanamke ili iweze kumpa hashiki mwanaume. Mwanamke anapovaa shanga, mwanaume akiziona kwa namna moja au nyingine hupata msisimko fulani hivi ya hasa kwenye ukikuta mwanamke ana shepu fulani hivi inasumbua. Yes, ukikuta pia hata mwanamke ambaye hana shepu lakini ni msafi tuseme, yes, akivaa shanga siku zote wanaume wengi sana wanasisimuliwa, ikiwepo na mimi kupitia shanga. Lakini leo tunaenda kuangalia kazi kadhaa za shanga, lakini tukishaangalia kazi za shanga pia tutaenda kuangalia ya umuhimu wa rangi za shanga na kazi, na kila rangi ya shanga huwaga na kazi yake. Ukiona mtu kavaa rangi shanga rangi fulani, basi ujue kuna maana yake pale. Lakini kabla hapo, tuende kuangalia moja kwa moja umuhimu wa shanga kwa mwanamke. Shanga huleta raha sana. Shanga huleta raha sana, yes, kwenye mavitu, kwenye majambo pale mwanaume na mwanamke wanapokuwa wanafanya mapenzi, basi shanga humletea raha sana mwanaume. Yani mwanaume anapokuwa anaziona shanga vile, alafu kuwa na taa fulani hivi, yes, ambayo ni nyeupe lakini imefifia fifia chumbani, basi kwa namna moja au nyingine shanga unakuta zinampagawisha sana mwanaume na zinamletea raha sana, na najisikia ile hamu ya kufanya ile tendo isiishi, anaendelea kufanya ile tendo kwa muda mrefu sana kutokana na uvaaji ule mzuri wa shanga. Na shanga mara nyingi zinakuwa kama zikiwa kama tatu kuendelea ndo zinampa hashiki sana mwanaume anapoziona, na hasa akiwa anafanya ile staili ya chuma mchicha. Kwa ile staili ya chuma mchicha inaleta hashiki sana mwanaume anapoziona shanga zinapanda zinashuka, huku mwanamke akikata kiuno kwa ujasiri, kwa utaratibu, lakini kwa ufasaha. Lakini pia shanga zinamsaidia sana mwanaume pia kupata kitu cha kufanya pindi wanapokuwa katika kitandani. Yes, kitanda chako ni 6 kwa 6, sijui 3 kwa 6.
5 kwa 6, haijalishi hata kama kwenye mkeka unapokuwa watu wameamua tu kufanya kitu, hata kama kwenye simenti ya shanga zinampa kazi mwanaume anapokuwa anazichezea chezea, huku anamshika vizuri mpenzi wake, anakuwa na sehemu za kushika sehemu nyingi sana kiunoni, anashika shanga zile, basi zinampa kazi fulani hivi, siakae kiasarasara. Tunaona mwanamke asipokuwa na shanga, basi unakuta mwanaume hata sehemu ya kushika kwa muda mrefu kiuno anashindwa kushika kiuno, manake anakuja anaanza kushika visigino, mambo ambayo sio, haikai vizuri sana, japokuwa na kila kiungo kipale huwaga kina kazi yake. Lakini pia shanga husaidia pia kukiweka kiuno cha mwanamke katika muonekano mzuri. Yani mwanamke akivaa shanga, kuna baadhi ya shanga kiuno chake kinakuwa kimebalance, yani kinakuwa na shape nzuri. Kwa hiyo shanga husaidia sana kuweka kiuno cha mwanamke katika muonekano mzuri, shape nzuri, na hapo kinamsaidia kumwekea katika mazingira fulani hivi, yes, ya kupendeza zaidi. Kwa hiyo kuna ka shape fulani kanabinuka fresh kutokana na shanga. Kwa hiyo ni muhimu sana kwa wale wanawake kuvaa shanga, kwa sababu shanga zinasaidia sana kufanya vitu kama hivyo. Lakini jambo lingine, shanga pia huwezesha husaidia kufanya tendo lile kuwa zuri zaidi. Mwanaume anapoona shanga anachanganyikiwa. Lakini jambo lingine, shanga husaidia sana mwanamke kupata raha, sio mwanamke, yes. Kwa hata yule mvaaji shanga anapata raha sana anapokuwa amevaa shanga, kwa sababu anapokuwa anacheza cheza hivi na shanga zinarukaruka, basi kwa namna moja au nyingine shanga zinamsaidia pia hata yeye pia kupata raha sana anapokuwepo kitandani. Kwa hiyo shanga sio kwamba zinachanganya mwanaume na kumfanya mwanaume ajisikie raha kufanya mapenzi, lakini pia shanga zinamsaidia hata mwanamke mhusika mkuu wa lile tendo kujisikia raha pindi tu zinapokuwa zinarukaruka. Lakini pia shanga zina kazi nyingine kubwa sana katika mwili wa mwanamke. Kazi yenyewe ya shanga, shanga huleta hamasa na huleta ushirikiano mzuri kati ya mwanaume na mwanamke. Pindi mwanamke anapokuwa amevaa shanga, basi mwanaume na mwanamke wanakuwa na hali fulani hivi wanaita bond, yani wanakuwa na mahusiano yanakuwa kwa pamoja, wanakuwa na kitu kimoja, wanakuwa ni kama watu ambao sasa hata kama wamekutana kwa muda mfupi, lakini wanachangia sasa penzi lianze kuonekana. Sasa wanakuwa kama watu ambao sasa wameonana kwa muda mrefu kutokana na ule uhusiano kuwa karibu. Lakini pia shanga zinasababisha tendo la ndoa liwepo kwa muda mrefu sana. Mwanaume mwanamke akiwa shanga, tendo la ndoa, yes, kwa namna moja au nyingine mwanaume anaweza akalifanya kwa muda mrefu sana bila kuchoka, kutokana na umuhimu ule wa kuvaa shanga. Mwanamke akivaa shanga ujue tendo lile halikae kwa muda mfupi, lazima likae kwa muda mrefu kidogo. Lakini pia shanga bwana zinakuwa zina maana yake. Siku kwa mwanamke labda akikuvalia shanga ya rangi nyekundu, unajua anakuwa na maana yake pia. Hapa naonyesha kwamba siku hiyo iko bledi. Kwa kuna siku nyingine mwanamke anaweza akavalia shanga fulani, anakuwa anakupa uono fulani kwamba leo hii bwana hane, leo siko vizuri, kwa sababu shanga nyekundu siku zote zinaonyesha kwamba mwanamke yuko blidi. Lakini kwa wale ambao hawajui, akikuta hata mwanamke amevaa shanga nyekundu leo, inabidi watambue kwamba ujue kwamba siku hiyo mwanamke anakuonyesha kwamba Ni danger, ni siku ya hatari. Kama unavyojua rangi nyekundu siku zote, hata ukiwa kwenye magari pale kwenye traffic jam, ukiona rangi nyekundu ujue unajua umeambiwa kwamba kusimama, usimame. Lakini pia mwanamke akivaa rangi ya njano kama vile kwenye magari, yes, kwa mwanaume anakuwa anakuonyesha kwamba muda si mrefu ataelekea kwa bridi. Kwa hiyo wewe hapo ni inatakiwa ujue kwamba leo hii mke wangu muda si mrefu au mpenzi wangu muda si mrefu anaelekea kwa bridi. Pindi tu mwanamke anapovaa, yes, shanga ya njano, unajua kabisa mambo yanaelekea sasa kuwa moto, yani mwanamke anaelekea kwa bridi. Lakini muda fulani unakuta mwanamke amekuvalia shanga nyeusi. Shanga nyeusi bwana, nao ina maana yake kwamba pale mwanamke anakuwa anakuambia kwamba hajakata nywele zake za kule chini. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine, mwanamke akikuvalia shanga nyeusi ujue kabisa kwamba hajakata nywele zake za kule chini. Kwa hiyo inabidi uwe makini pale, unaamua sasa wewe kwamba unaweza ukamwachia labda akate, au kama uko romantic sana na unajua kutumia vizuri wembe, usije ukamkata mwenzako, unaweza ukaanza kumkata kwa kutumia ile wembe utaratibu romantic, alafu baadaye unaweza ukafanya mambo yako. Lakini kama umezidiwa na ujali kuhusu hizo nywele wala nini, basi unaweza ukaenda moja kwa moja na kuanza kufanya mambo yako, kwa sababu pale mwanamke akivaa shanga nyeusi sio kwamba amekukataza kama anavyovaa shanga nyekundu, pale anakuwa amekuruhusu, lakini anakuambia tu mimi mambo yangu yako hivi. Na wale wengine hawaangalia gere, mwanamke akivaa shanga yoyote tu anapenda, lakini leo hii kutokana na somo hili utakuwa umejifunza kwamba mwanamke akivaa shanga nyeusi anamaanisha nini, shanga ya njano anamaanisha nini, lakini akivaa shanga nyekundu pia anamaanisha nini. Yes, watu wengi sana sasa hivi na dada wengi sana sasa hivi wamekuwa wameshajua umuhimu wa shanga na wameona shanga zina umuhimu kiasi gani katika mambo yao ya kuimarisha ndoa. Na wale ambao hawajui umuhimu wa shanga, basi niko na washauri basi wakavaa shanga, kwa sababu wanaume wengi sana, yes, wanaume wengi sana ikiwepo na mimi, yes, pindi tunapoona shanga, hata nikiona kwenye video shanga fulani hivi huwaga tuna data, sijakuwa sio wote, nafuatana na akili ya mtu muda huo. Wengine hawataki kabisa shanga, lakini shanga safari hii ndo habari ya mjini. Huko na mimi Golden Voice naendelea kuangalia kipindi chako kutopendwa cha Malavidavi. Yes, unajua, yes, Bongo Connect tumeamua kuwaletea kipindi fulani cha Malavidavi kwa sababu watazamaji mko wa aina nyingi sana. So watazamaji wa wengine wanapenda mpira, wengine Malavidavi, wengine wanapenda udaku. Kwa hiyo sasa hivi tuna vipindi viwili, kuna kipindi cha udaku pamoja na Malavidavi. Thank you so much. Don't forget to subscribe, to share and comment. Ciao.